Mbululumba. There. Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As I told you, Vunja Bei Store anafungua duka lao jipya Dodoma April tarehe 6. Kwa hiyo location ni barabara ya 7 opposite na msikiti au ofisi za zamani za Zantel pale pale ndio duka la Vunja Bei Store Dodoma lilipo April tarehe 6. Itakuwa ni Jumamosi saa 3 kamili asubuhi. Sale ni kubwa sana, utaweza kununua nguo kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Utaweza kununua viatu vya brandi zote kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea katika sale au mauzo makubwa zaidi wanaotaka kufanya Vunja Bei Store Dodoma. Lakini pia wale ambao wanataka kuvaa suti kali kutoka Turkey, zitauzwa piece yote ya suti nje na ndani kwa 150,000. Zile carded zinapatikana kwa shilingi 25,000 na mashati of course ya ofisini, mashati ya officials yatakuwa yanatoka kwa shilingi 18,000. Ni Vunja Bei Store, ile department store ya nguo kubwa zaidi Dodoma, inafunguliwa April tarehe 6, 2019. Itakuwa ni Jumamosi saa 3 kamili asubuhi. Wewe mkazi wa Dar es Salaam unaweza ukawacheki wako Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio anytime. Wacheki pia kupitia Instagram ili kujua ni sale gani ambazo zitakuwa zina happen siku hiyo kupitia Instagram as in Vunja Bei alafu underscore store ya STORE, au pia mcheki Freddy underscore Vunja Bei muda wowote. Niko na Bill Sepewis, Bill Sepenga, Enock Bela kwenye Friday Night Live kwa ajili ya kutambulisha bonge moja la duet.
Yeah, with the baby.
Iko na Wyre the Love Child kutoka Kenya.
Yeah.
Pia niliwaambia kwamba Juru, msanii ambaye alihit one time na ngoma yake ya Mbululu Mbululu Mbulula, anafanya comeback kubwa sana leo kwenye Friday Night Live. Pia Enock Bela amekuja na management yake mpya, atatuambia kuhusu management yake. Karibuni sana kwenye show.
Bana, asante sana.
Enock, vipi?
Bana poa.
Inakuaje sir?
Bana kizazi.
We mtu bana, wewe bana, wewe mtu bana, wewe.
Ehe. Bana sema leo umewaka.
Ay, paka too much yani.
Unajua angalau mguu.
Uwakaji wa leo.
Sasa mimi unajua kwa nini nimevaa hivi leo?
Ndio.
Nilisema nikitupia sana nitakutisha, afu utatoka nje.
Enock Bela amekuwa kwenye hustle kali sana ya kusimama as a solo artist.
Sana. Mm.
Mara mwisho tulifanya naye interview alikuwa Kenya, umeona bana, alikuwa
Yeah.
Eh.
ameenda kufanya shows, lakini pia ameenda kujifunza zaidi kuhusu muziki wake nje ya Tanzania, jinsi ambavyo anapokelewa, lakini pia jinsi ambavyo watu wengine wanafanya muziki.
Yeah.
So far katika hustle zako, kitu gani umekigundua ambacho kimeweza kukusaidia kupata management na kuendelea 2019?
Kikubwa juhudi. Yaani juhudi ambazo nilizozionyesha zimekuwa ni sehemu kubwa sana ya watu wengine pia kuona kabisa kama jamaa tunaweza kufanya naye kazi.
Yeah.
Yaani anaweza kusurvive hata kama endapo tukimwachia baadaye, hata kama kiwa mwenyewe anaweza pia kusurvive, lakini vizuri kumtengenezea njia iliyo bora ili mradi baadaye asiweze kupata tabu kama sasa au wakati ule aliokuwa anapata.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo kidogo hiyo ikanipa kidogo, iliwapatia uongozi ambao sasa hivi ninao motisha ya kuweza kufanya kazi na Enock Bela.
Okay. Ndio.
Yeah.
Ila hapo hapo la kuongezea, kwa sababu unajua unaambiwa ukishang'atwa na nyoka ukiona jani unastuka.
Ndio.
Umeona bwana, unajua ushafanya kazi na kuna management ilikuwa Australia, nyingine ilikuwa Kenya,
Ni hiyo ambayo Burundi no Australia.
Burundi, eh?
Yeah.
Kama wakawa wanakuzingua zingua hivi, umeona bwana, mpaka ukaona mind mkataba ukawa mfupi.
Kinoma yani.
Hasa kwenye hii management mpya ni umepata motisha gani au uaminifu gani kwa kufanya tena kazi na watu wengine kama hawa waziaza yakatokea kama yale yalopita mzee wangu hivyo?
Kweli. Kweli. Unajua kwa mara ya kwanza wakati nimesaini na wale jamaa, kitu cha kwanza ambacho walichokiahidi, wameahidi mambo makubwa ambayo kwa wao ilikuwa ni changamoto kuweza kuyatekeleza.
Mm. Mm. Eh.
Sasa ilifika kipindi sasa nachukua mwezi mzima. Sasa hapo ndipo una changamoto. Mwezi mzima kuna kitu hata kidogo ambacho kiliweza kufanyika. Isipokuwa sasa nikaona sasa mimi mziki wangu unazidi sasa kupotea, watu watanisahau kabisa. Ilibidi sasa niweze kufanya kazi mimi mwenyewe, niingie kabisa chaka tuchaka mwenyewe, nichomoe kazi kadhaa, nipate mtonyo, nilipe director, nifanye video, nifanye ngoma kali, nipeleke.
Yeah.
Wao walichokuwa nakifanya cha ajabu, nikiposti cover ya ngoma mpya, wao wanachokifanya wanaenda kuichukua ile ile cover ambayo mimi nimeposti, afu wanaenda kuidesign wao, wanaenda kuidesign wao, afu juu wanaweka labda logo yao.
Eh.
Nikaona usa meusho. Lakini huwa sasa hivi
Hawa hawa hapa sasa ndo nataka nijue.
uzuri kwanza ni Watanzania wenzangu ambao isipokuwa wanafanya kazi sehemu nyingi, wanafanya kazi South Africa pamoja na Kenya.
Ehe.
Kwa huo ni wepesi ambapo tunaonana mara kwa mara, muda wote tunapiga story, tuna communicate kitu chochote, tukiwa labda tuna jambo tunaonana, Na uzuri sasa kitu kingine, umeona collab leo nimekuja na issue yangu mpya ambayo uongozi huo ndio ambao 100 kabisa.
Ehe. Mhm. Mashavu yanatoka. Mm. Yeah.
Yeah.
Ah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho niliona
Yes.
Yeah.
Enock Bela, Juru is back kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Karibu tena bana.
Asante, asante sana.
Unajua hits kama Mbululu Mbululu Mbulula, so hit ambayo ulitakiwa uiache ife afu eti ndo urudi tena kwenye game.
Yeah, kweli.
Miaka mingi imepita kabisa.
Kitu gani kimetokea hapa katikati mzee baba?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mimi sikuwahi kuwa na management afu nikafanya maajabu.
Ehe.
Unajua haiwagi rahisi. Si unajua sanaa sio kazi kama wewe sio msanii mkubwa.
Yeah.
Sasa nikawa msanii mkubwa, unajua.
Ehe.
Mbulula ikawa kubwa vile.
Kubwa. Mhm.
Kuna vitu vikawa vinanishinda ujue bro.
Kama nini?
Vitu vingi tu ambao ni vitu personal.
Kimoja tu ambacho kwa kinakushinda ambacho unahitaji meneja.
Kupush ngoma ilifikia kipindi nataka nishoot na mimi video milioni 5 ngapi?
Unafanya show unapata hela una shoot, si ndio?
Kwa sababu nyimbo mkubwa.
Show ile Mbulula ilikuwa ni nyimbo moja. Wakati mimi nafanya Mbulula ilikuwa walipi milioni 5 kama hizo mnazosema saa hizi.
Eh. Mhm.
Mimi nimefanya Mbulula ni mdogo. Usiniangalie hivi ni mdogo, ila nimetoka mdogo sana.
Yeah. True that, true that.
Yeah man.
Hilo linaeleweka.
Pia bila management hiyo so poa.
Mm.
Kwa hiyo mimi kipindi cha kuwa kimya nilikuwa najipanga sana, maana management niliokuwa nayo sasa hivi nilikuwa nayo muda ikawa imenituliza ili tusije tu ile kutetemesha tetemesha.
Yeah.
Inatakiwa iwe zaidi ya ilivyokuwa. Nilikuwa sina management nikaweza. Sasa hivi amini kwamba siongei sana.
True that. Yeah.
Mungu tu ataongea na kazi.
Yeah.
Jogolo is back, aka nyingi nyingi, tawaambia baadaye.
Yeah. That's how we do it, yo.
Yeah.
Bana, Juru kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV anatambulisha kazi yake mpya, lakini pia tunatazama kazi mpya ya Enock Bela ambayo yupo na Wyre the Love Child kutoka Kenya muda huu kwenye Friday Night Live.
Yeah.
Mensen Selector. Baby kinyula, sio siri umeniteka sana dingila. Japo msela, akili yangu umeifanya kama mbulula. You kill me, utaniua kwa mapenzi we ni hitila. Mwenye manufaa, kwenye vita nkiwa nayo baby ni silaha. Jiamini, una hofu juu ya nini? Unajua nini? Unanipa penzi tam tam kama nene.
Natamani ungejua jinsi ninavyokuzimia.
Enock Bela, Love Child on the case. Tanzania wagwan, Kenya wagwan, another mad combination. Run it.
Toto kisura, shepu karithi kwa mama, tolukabula, bwana we akiinama, kao wachura, yani lawama.
Nikupe loving on me. Shorty, we meant to be. I'm feeling you, you feeling me. Shorty, we meant to be. Nikupe loving on me. Shorty, we meant to be.
Napendaga navyosema,
Shorty, we meant to be.
napendaga navyosema, nipe wote
She really likes it.
tukiwa wote,
Girl says she knows she mine. Walking time time.
mi ndo chaguo lake.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Umeiangalia video ya kwanza ilikuwa ni ya Juru, umeangalia pia video ya pili ambayo ni ya Enock Bela yuko na The Love Child kutoka of course Kenya, namzungumzia Wyre kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Enoch the Benz. Yeah.
So Bill Sepengo, ulikuwa unasemaje kuhusu Enock?
Muonekano mimi nimependa. Yaani sasa hivi Kinyamwezi, unajua kuna ile zamani walikuwa wanapiga switch zao zile, unajua kabisa akija hapa kama kapiga njaa hii suruali ya njano lakini hizi hivi sasa hivi Kinyamwezi hata kwenye video nimeona kama amependeza.
Zamani ya Motabeni walikuwa wanaenda Kariakoo wanatundua.
Yani
Kwenye midoli.
tu. Aya, sasa hivi sasa kidogo designer alompata simwache. Au hata management inaweza kanitafuta, nimejipa shavu.
Bana, pia Juru ametambulisha kazi yake mpya na kwenye ngoma hiyo yuko na Mesen Selekta, right?
Yeah. Yeah man.
Yes, so keep supporting Juru anytime is back kwenye Bongo Flava muda
Yeah,
Bwana sema
huu.
true that.
msalimie mshikaji wangu mmoja aitwa Tashi naye mbona naye au naye arudi bwana.
Yeah. Masaitozi yule.
Hivi naye au kaacha muziki kabisa yule mwana.
Sipende kumzungumzia mtu, leo tuzungumzie bwana shamba.
Basi sawa.
Yeah man.
Mimi nishajiongeza.
Yes. So unaweza kumcheki via Instagram, unatumia jina gani IG sasa hivi?
Instagram jina langu ni Juru na cha nafasi Jogolo.
Au sio? Pia management yangu unaweza ukaifollow pale Asacha Group, maana pale ndo kuna vitu vingi sana ambavyo vingine mimi naweza nikawa nimesahau, labda nimelala, ila kwenye kampuni lazima yani kuna kazi hivyo.
True that. Bana,
Ya pia YouTube pale tunahitaji viewers wa kutosha. Bwana Shamba Juru featuring Mason, yeah man, request kama hivyo tufike tunapotaka.
that's how we do it, yo.
Series and a half.
Nimekufahamisha kwamba pia Enock ana management mpya inaitwa Panoramani, si ndio? Panoramani.
Yeah, niambie Sam.
Mnamfanyia nini Enock?
Panorama.
Leo mnajicommit hapa kwamba ndo mnamsimamia nini? Amekuwa kihaso sana kupata management ambayo itamsimamia, so tunakutana na wababaishaji wengine ambao baadaye tukuja kuambiwa kwamba hawapo tena, au you guys are serious.
Mara anakuja tunapata malalamiko.
Mnaweza mkatuambia kwamba nyinyi wababaishaji mnajaribu na hamfanyi.
No. Unajua wakati Enock anafanya mziki sio tumekaa nyuma.
Yeah.
Wakati hata hizo management zake ambazo zimepita nyingine za nyuma tulikuwa tunamuona zinaenda, lakini sasa unajua hatujamfahamu juzi wala jana, ni muda mrefu sana tuko na Enock. Kwa hiyo baadaye sisi tulipoamua sasa hebu hawa watu kama vile wanababaisha. Alafu unajua walikuwa wana kama walivyosema yeye mwenyewe mwanzo, wanamwahidi vitu vingi lakini vitu haviendi. Sasa wakati tumeamua kukaa naye chini bana, tunataka tufanye kazi na wewe, tukusupport kwenye muziki wako, tuwekeze nguvu na nini. Akasema poa bro, tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tukakaa chini, tukaweka mipango vizuri, na hata sasa hivi umeona kwamba hii nyimbo alifanya na wewe, tukaenda Kenya, tukashoot video, tukarudi hapa, tukaenda Arusha, tukashoot tena video nyingine. Yaani sasa hivi tumejipanga yani kuachia ngoma zake back to back.
Safi.
Yaani tumepanga utaratibu kwamba angalau asikae kimya, kila mwezi awe anatoa ngoma moja video na audio moja, video na audio moja,
Hai bwana, safi sana, safi sana, safi sana.
Yes,
ili yeah.
Mimi naomba tu maneno ya kweli.
ndio management ya Enock Bela hiyo ilivyo bana. Tunatokea kila la heri kwenye kazi zenu bana.
Bwana, shukran, tunashukuru sana.
Juru back kwenye Bongo Flava, keep supporting the homeboy.
Yeah.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV.